Kubwa katika mchakato wa katiba mpya ilikuwa ugavi wa madaraka, rasilimali na utawala bora kuondoka mijini na katika serikali kuu hadi mashinani. Lakini kabla ya Wakenya kuanza kuonja matunda ya utawala huu wa mashinani, lazima wawe tayari kukabiliana na changamoto nyingi. Swala la rushwa na matumizi mabaya ya fedha limekuwa kizingiti kikubwa katika kufadhili hazina ya CDF. Na sasa katika serikali za kaunti, kuwa macho ni lazima.
That if Kenyans are not careful, that if Kenyans continue to elect people on the basis of their ethnic extraction, on the basis of the money that they have acquired, we are in danger of electing Alibabas and his not 40 thieves, but many thieves.
Katika uzinduzi wa jarida la kila wiki la masuala ya kaunti katika makao makuu ya shirika la Standard, vyombo vya habari pia vilitakiwa kuwa mwangalizi mkuu kuhakikisha ufanisi wa ugavi wa madaraka hauwatumbukii nyongo Wakenya, na kwamba vyombo hivyo vinatoa nafasi kwa Wakenya kupata ufahamu wa hakika kuhusiana na mchango wao kuboresha serikali za kaunti.
Freedom of media and access to information to expose any member of our society who is either bent on thwarting the intent of the Constitution or otherwise misusing the provisions in the Constitution that relate to devolution.
Kaunti 47 ndizo zitakuwa uwanja wa kidumbwedumbwe mwaka ujao katika uchaguzi mkuu, huku nyadhifa za magavana na maseneta zikiwavutia wengi. Isitoshe kuwa sasa rasilimali itatiririka mashinani, Wakenya wamepewa onyo wawapigie darubini na kuwaweka katika mizani viongozi watakaowateua.
When we move around, when we traverse the country, there are those who are already making pronouncements about going to seek governorship or senatorship. That's perfectly in order. But the real test eventually is what kind of county leader do you want? Do you want a maverick? Do you want the political acrobat, if I may use such a name? Because they exist in all our counties.
When you look at the devolution of resources, we must bear in mind the fact that, one, the current resources being devolved is being returned to the Treasury because of the absorption capacity in the region presently. That those who are charged in implementing projects are not able to utilize, and therefore come every June, significant resources are being returned to the Treasury, yet we know our people are facing a lot of challenges. Perhaps we should make it as critical an offense to the failure to utilize resources allocated to the regions.
Kenya ina serikali za mitaa 175 na baadhi kati ya hizo inasemekana haziwezi hata kujikimu kifedha ili husubiri ruzuku ya serikali kupitia hazina ya Latif. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika makao makuu ya shirika la Standard wakati wa kuzinduliwa kwa jarida la kila wiki la kaunti litakalokuwa jukwaa lako Mkenya kushiriki na kujua yaliyomo katika kaunti yako na vile vile kaunti zingine zote 47 hapa nchini. Munira Muhammad, KTN Leo.